Popote ambapo unafuatilia kituo chako bora kabisa cha matangazo cha NYTV, ulikuwa ni mwaka, ni miezi, zikabaki wiki, zikabaki siku, yamebaki masaa, na sasa tuna hesabu dakika chache kwenda kuingia mwaka 2026. Hakika ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la kumtukuza Mungu ambaye ametembea nasi kwa mwaka mzima. Ninaamini kabisa wewe ambaye unaifuatilia NYTV utakuwa na jambo la kumwambia Mungu asante ambaye ametembea na wewe kwa mwaka mzima. Tunakuthamini sana, tunakupenda sana wewe ambaye hujatuacha, umekuwa mfuatiliaji bora kabisa wa kituo hiki bora kabisa cha matangazo cha NYTV. Siku ya leo tuko hapa katika kanisa la TAG Kinondoni tukifurahi, tukimtukuza Mungu tunapokwenda kusherekea kupokea mwaka mpya wa 2026. Kanisa hili linachungwa na mtumishi wa Mungu Askofu Rogate Zakayo Swai. Wapo wachungaji wasaidizi hapa ambao wanaongoza ibada hii pamoja na wazee wa kanisa na viongozi mbalimbali, kwaya mbalimbali, ikiwepo kwaya ya Victory, lakini pia kwaya ya Revival ambao wamemtukuza Mungu, kwaya ya Zion na waimbaji binafsi wamemshukuru Mungu na kumtukuza Mungu katika nyimbo mbalimbali, wakimtukuza Mungu ambaye amekuwa mwema, ametembea nao kwa mwaka mzima wa 2025. Hakika tunasema sio kwa akili zetu wala sio kwa nguvu zetu, ni kwa neema yako, ni kwa neema ya Mungu wetu ambaye ametuwezesha, ametembea pamoja na sisi. Ninajua kulikuwa na mengi ambayo yametokea kwa mwaka 2025, lakini Mungu amekuwa mwema kwetu. Mungu ametutetea, Mungu ametuvusha. Leo hii tunasema ni mkono wa Bwana. Yes, hizi ni shamra shamra za mwaka 2026, na sisi tuko hapa tukimshukuru Mungu na kumtukuza Mungu pamoja na kanisa hili la Kinondoni Revival Church. Unaweza kuona shamra shamra za kumshukuru, kumtukuza Mungu ambaye ametuwezesha kuweza kuingia 26. Tuko pamoja na KRC wana Kinondoni Revival Church wa Mungu ambaye ametembea nao kwa mwaka mzima. Wimbo huu tunasema kwamba tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa mwema, ametuvusha katika magonjwa, lakini pia ametuepusha na ajali mbali.
Mwaka mpya.
26 na ya mwaka mpya, popote ambapo naifuatilia NYTV, heri ya mwaka mpya kwa wewe mtazamaji wetu mzuri sana na ambaye amewezesha.
Sema maneno haya: aliyenipigania kinyume na simba na dubu wa 2025. Ndiye atakayenipigania na kila Mfilisti wa 2026.
Ndiye atakayenipigania na kila Mfilisti wa 2026.
Nitasema, Bwana ni kimbilio langu na ngome yangu,
Nitasema Bwana ni kimbilio langu na ngome yangu,
Mungu nitakayemtumaini,
Mungu nitakayemtumaini,
maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji,
maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji.
na katika tauni iharibuyo.
Katika tauni
Kwa manyoya yake atanifunika,
manyoya
chini ya mbawa zake nitapata kimbilio. Uaminifu wake utakuwa ngao na kigao. Sitaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri.
Fuatilia kituo chako bora kabisa cha matangazo cha NYTV. Nikutakie heri ya mwaka mpya wewe mtazamaji mzuri sana na mfuatiliaji bora kabisa wa kituo chetu cha matangazo cha NYTV. Mimi ni Mercy Malio na unavyoona shamra shamra hapa wa na TAG wa kanisa la hili la KRC wakimshukuru Mungu na kumtukuza Mungu baada ya kupokea mwaka 2026. Na sisi tuko hapa kukuletea shamra shamra hizi pamoja na kanisa hili la Kinondoni Revival Church, kanisa linalochungwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji na Askofu Dr. Rogate Zakayo Swai. Kwaya mbalimbali zimemtukuza Mungu mahali hapa, lakini pia praise team pamoja na washirika sasa hivi wanamshukuru Mungu, wanamtukuza Mungu. Mungu wetu amekuwa ni Ebeneza kwetu. Ninaamini hata wewe ni shahidi, yapo mengi ambayo Mungu amekutendea wewe. Mungu amekuvusha na mengi, Mungu amekuponya na magonjwa, Mungu amekutetea na kukupigania katika mengi. Tunaamini mwaka 2025 ulikuwa ni mwaka wenye mambo mengi magumu, lakini Yesu amekuwa mwema kwako, lakini pia amekuwa mwema kwangu mimi, amekuwa mwema kwetu sisi, na tuko hapa KRC kumshukuru Mungu pamoja na kanisa hili, kumwambia Mungu asante kwa kutuvusha, asante kwa kututetea. Ilikuwa ni kipindi ambacho taifa lilipitia katika kipindi kigumu, lakini Mungu amekuwa mwema kwetu. Mungu amekuwa mwema kwa ajili ya taifa hili. Mungu amerejesha amani katika taifa letu la Tanzania. Leo tunamshukuru Mungu, tunamtukuza Mungu pamoja na wana KRC. Sijui wewe ambaye sasa hivi unasherehekea mwaka ukiwa wapi, lakini sisi hapa katika kanisa hili la TAG Kinondoni tukimwambia Mungu asante, tukimshukuru Mungu ambaye ametutetea, ametuvusha na kutupigania na hayo yote ambayo hakika kama sio mkono wake tusingekuwepo hapa leo. Tunasema Mungu wetu amekuwa ni Ebeneza, Mungu wetu amekuwa ni mwema na mwaminifu sana. Na sisi tunatamani kuzungumza na baadhi ya washirika wana KRC, watuambie yale ambayo wanaweza wakaeleza kwa mwaka 2026.
Ninajua furaha ni kubwa, furaha ni kubwa inayozidi kipimo. Maneno hayatoshi kuelezea furaha ambayo kila mmoja anayo kuingia mwaka mpya wa 2026.
Wanazungumza nini na wanalipi la kusema kwa Mungu ambaye amewatetea na kuwavusha 2026.
Lakini tusikilizane kwa matangazo muhimu leo.
Yes, huu ni mkono wa heri ya mwaka mpya kutoka hapa katika kanisa la TAG Kinondoni. Natamani nizungumze na mchungaji msaidizi wa kanisa hili, Mchungaji Bryson Kitoi, nikimpa mkono wa mwaka mpya, lakini pia heri ya mwaka mpya baba. Asante, hongera na wewe pia.
Amen.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo kabisa. Heri ya kuingia mwaka mpya.
Tunamtukuza Bwana, ametupa neema ya baraka sana, na tunaona utukufu wa Mungu kuanzia sasa mpaka Desemba tarehe ya mwisho.
Kama kanisa la Kinondoni, una jambo gani la kuzungumza kwa Mungu katika yale ambayo ametenda kwa 2025?
Mambo makubwa tuliyokusudia ndani ya kanisa hili ni kuhakikisha tumemaliza ujenzi huu na kuhakikisha tunavuna kwa wingi sana waongofu wapya na kusimama imara ndani ya kanisa hili kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Amin.
Hongera baba.
Asante sana na Bwana atakubariki. Mungu akuinue sana. Asante sana.
Yes, mtazamaji, tunaendelea kuzungumza. Niko na mama mchungaji msaidizi. Huyu ni mama mchungaji Pendo Ndenshao akiwa katika vibe la kupokea mwaka 2026. Mama mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina.
Heri ya mwaka mpya.
Asante na kwako pia.
Natamani nisikie kuna kitu gani ambacho unacho cha kumwambia Mungu alipokuvusha mwaka 2025.
Bwana amenitendea mambo makubwa sana, mengi. Uhai nilionao, uzima, afya, kazi na utumishi.
Amen.
Amen.
Hongera sana.
Asante.
Amen. Niko pia na baba mchungaji hapa, mchungaji msaidizi naye pia mchungaji Jonathan Renshao, Daktari Jonathan Renshao. Natamani pia nisikie neno kutoka kwake. Mchungaji, heri ya mwaka mpya.
Asante na wewe pia.
Hongera kwa kuvushwa.
Nashukuru sana. Mungu ni mwema.
Amina.
Amen.
Una neno gani moja ambalo natamani kulisema Kwa Mungu kwamba amekuvusha 2025, 2026 umeipokea ukiwa mzima?
Mwaka wa 2025 ulikuwa na mambo mengi mengi ya kukatisha tamaa na mengi madhara yamewapata wengine hawapo kama sisi tulivyo hai. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kuwa miongoni mwa watu waliochaguliwa kwa neema kuingia mwaka 2026.
Amen.
Kwa hiyo nina shukurani kubwa mbele za Mungu na ninajua kabisa sio kwa bahati mbaya, Mungu analo kusudi kwa mimi kuwa hai mwaka 2026.
Amen.
Haleluya.
Barikiwe sana baba mchungaji.
Asante sana, asante sana.
Amen. Mtazamaji, hawa ni wachungaji, lakini pia niko na dada yangu hapa. Huyu ni mwalimu, ni mwenyekiti, sijui nimuite nani, ni mwalimu wa kwaya nzuri kabisa ya Victory Singer inayopatikana hapa Kinondoni, na leo wametuimbia kindumbwendumbwe cha utukufu. Bwana asifiwe sana. Heri ya mwaka mpya.
Amina. Asante na kwako pia.
Unajisikiaje kuvushwa?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu, ninamtukuza Mungu, ninamshangilia Mungu, ni kwa neema ya Mungu. Tangu tulipoanza Januari mpaka hii Disemba tumemaliza, na sasa tunatamka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026 ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu peke yake.
Amen. Kuna jambo gani ambalo hutalisahau 2025?
Amina. Yaani mambo mengi, lakini kubwa nalo lilikumbuka ni kwamba Bwana ameniponya, Bwana amenitetea, Bwana amenitumia 2025 katika maeneo mengi. Nimeuona wema wa Bwana, nimeziona nguvu za Bwana kupitia Yesu Kristo. Nimewaleta watu wengi kwake, na mpaka sasa nasema 2026 mambo yatakuwa utukufu hadi utukufu.
Haleluya. Barikiwe sana.
Amen. Amen, asante sana.
Amen, amen. Mtazamaji, hawa ni washirika wa kanisa hili la KRC, lakini pia hapa nizungumze, huyu alikuwa ni mnenaji wetu wa siku ya leo, lakini pia ni mzee wa kanisa, mzee Grayson Nyantamba. Heri ya mwaka mpya.
Nashukuru, heri na wewe pia.
Unajisikiaje kuvushwa?
Kwa kweli najisikia vizuri sana, najisikia kupendelewa na Mungu kwa sababu wengi walitamani wavuke. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kuvuka, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Katika kipindi cha mwaka mzima 2025, Mungu ametupitisha katika mambo mengi, ametuokoa na ajali na mikosi na kadhalika. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini sio tu hivyo, pia Mungu ametubariki kwa mambo mbalimbali ambayo ameyatenda katika maisha yetu ambayo kwa kweli ni muujiza. Kama unavyofahamu pia 2025 ulikuwa ni mwaka wa matukio mengi, lakini Bwana ametuweka hai. Amin.
Barikiwe sana.
Amina, nashukuru.
Kaka Sam, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe dada.
Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia tunamshukuru Mungu ametuvusha na ametupa neema ya kuona tena mwaka 2026.
Hebu niambie, ulikuwa na vitu gani ambavyo ulikuwa umevipanga 2025 vitimie alafu havijatimia, na una mpango gani 2026 katika hiyo mipango yako?
Amina. Kwa kweli kwa sisi ambao tumeokoka, jambo la kwanza kabisa ni kwa habari ya mahusiano yetu na Mungu na utumishi kwa Mungu. Pale ambapo hatukufanya vizuri, tunamwomba Mungu na tunaamini kwamba mwaka huu 2026 tutafanya vizuri zaidi. Lakini kwa habari ya kimaisha, ziko plani nyingi, kuna mambo ya ujenzi, kuna mambo ya biashara ambayo hatukufanya mwaka uliopita, lakini tunaamini kwa neema za Mungu tutafanya mwaka huu. Lakini kikubwa ni utumishi, kwa sababu ametuacha kwa habari ya kumtumikia yeye, na ndio maana maandiko yanasema kwamba tukishatafuta ufalme wake na vingine vyote tutazidishiwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukisimama kwake, haya mengine ambayo tunayo tutazidishiwa, na plani zote ambazo tunazo za maisha ya kawaida zitafanikiwa.
Amen.
Amina.
Amen. Tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2026. Hakika tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Nakushukuru sana wewe ambaye umetembea na kituo hiki bora kabisa cha matangazo cha NYTV. Tunathamini sana uwepo wako kwenye chombo hiki. Tunathamini sana muda wako ambao unautoa kuweza kufuatilia kila matukio ambayo tumekuwa tukirusha. Tunakukaribisha tutembee sote katika mwaka 2026 katika malengo yako, mipango yako ulio nayo. Kumbuka kuanza pamoja na Mungu, maana yeye ndio kila kitu. Tunakushukuru sana na tunakutakia heri ya mwaka mpya. Mimi ni Messi Malio, nilikuwa na director Pasco William Nyamwihula ambaye amehakikisha pia matangazo haya yamekufikia popote ulipo. Kutoka hapa Kinondoni Revival, kanisa la TAG linaloongozwa na Askofu Dr. Rogate Zakayo Swai. Endelea kufuatilia vipindi bora kabisa ambavyo tutakuwa tukikuletea. Naamini 2026 tunakuja kivingine, tutakuletea mambo makubwa na mazuri sana ambayo yatakuinua wewe, shuhuda na matendo makubwa ambayo Mungu amekuwa akiyatenda kupitia watumishi wake mbalimbali.